Niamka asubuhi kama kawaida kwenye kufanya usafi, kwa hiyo kuzunguka nyuma ya nyumba nakuta kitu kama shimo. Sasa kujiuliza ile shimo ni shimo ambalo limechimbwa afu likafukiwa. Ila lilivyofukiwa ndio kitu ambacho kimenishangaza. Kwa hiyo nikataka kuangalia kwenye ile shimo kuna nini, ndio nikaingia kuchukua jembe ndani nikaa nafukua. Nimefukua lakini kumbe nikaa nafukua tofauti. Kwenye kufukua nikaa sijaona kitu. Ila kwa mbali kwenye kuendelea kufukua nikakuta miguu ya mtoto mchanga. Baada ya kuona vile nikashtuka, nikaacha kuendelea kufukua. Mume wangu alikuwa ameshatoka, kwa hiyo nikampigia simu, nikaambia hapa nyumbani kuna tatizo moja mbili tatu, unaweza ukafika mara moja. Basi akarudi. Ndo kurudi nikamwonyesha nilichokiona.
Karibu na gesti hapo kuna tukio ambalo alikuwa ameambiwa kwamba kuna hisio kwamba kuna mtoto amefukiwa. Na nilipofika pale nikaona mimi sihusiki sana pale, anayehusika sana pale ni Amina. Ikabidi nichukue jukumu la kumuita Amina, tukashirikiana naye. Baadaye mapolisi wakawa wamekuja wakathibitisha, wakafukua kile kiumbe, tukakuta ni mtoto aliyofukiwa na watu wasiojulikana.
Kitendo cha ajabu sana, kwa sababu wako watu wengi wanatafuta watoto hawapati, umeona? Alafu huwezi jua labda huyu mtoto baadaye atakuwa nani. Mbali tu na hivyo, kwa nini itokee unampa mtu mimba alafu baadaye unamkana? Sababu hiyo mara nyingi ndio inasababisha mtu kuchukua maamuzi magumu na kufanya kitendo cha kikatili kama hicho. Kwa asilimia kubwa sana wanaochangia vitu kama hivi ni wanaume. Sasa unakuta mtu, yani mwanamke, kama una roho nyepesi, unaweza ukafanya vitu vya ajabu, unaweza kufanya kitendo cha kikatili bila kujua kwamba huyo mtoto unayemfanyia naye ni binadamu, ana uhitaji wa kuishi kama wewe.
Kwa hapa Kiteto hayo matukio yanatokea sana. Ili mimi tokeo la pili nasikia la mtoto kutupwa, wengine kuchimbiwa sundo chini. Yaani tabia ipo. Naomba serikali tu ifanye kazi yake, sheria ichukue mkono wake, waadhibiwe ipasavyo, maana wamekiuka haki za binadamu. Yule mtoto akishazaliwa pia anakuwa ni wa serikali, hata akiwa mjamzito, mama mjamzito anakuwa ni mali ya serikali. Kwa hiyo vile inatakiwa achukuliwe sheria.
Mimi ndo nimekuja kuitwa hapa, tukaja tukaangalia, ndo tukapiga simu huko. Wakaniambia unaturuhusu tufukue, nikaambia eh, ndo akafukua. Yaani kama mtoto ana miezi kama 7 hivi, maana ni mtoto aliyokamilika kabisa na viungo vyake vyote. Amejifungua akaenda akachimbia pale.